Na tukiwasimamia vyema kama ambavyo tumezungumza, tutaweza kuwapunguzia sana wananchi wetu kadhia hizi ambazo wanaendelea kuzipata.
Mheshimiwa Hemed ametoa wito huo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya mtumiaji kilichofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema ni vyema kwa taasisi hizo kuzifanyia kazi kwa vitendo sheria na kanuni zilizopo ili kuweza kumsaidia mtumiaji kupata huduma bora bila kikwazo chochote.
Sasa ni wakati wetu kupitia jukwaa hili na kupitia sheria zetu tulizo nazo kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa kwa lengo la kuwalinda sasa watumiaji wetu, haki zao waweze kuzipata kwa vitendo na sio kubaki katika makaratasi.
Ameeleza kuwa wapo baadhi ya watumishi hawajibiki ipasavyo na kusababisha wananchi kuumia kutokana na uzembe wa watumishi hao. Hivyo amewataka viongozi kusimamia sheria ili kufikia lengo la serikali ya awamu ya 8 kuweza kurahisisha huduma kwa wananchi wake. Hata hivyo, makamu wa pili rais wa Zanzibar amezitaka taasisi husika zinazosimamia uingizwaji wa bidhaa nchini kusimamia kutoingizwa nchini bidhaa zisizokidhi vigezo ili kuwapunguzia wafanyabiashara dogo dogo kuingia katika hasara zinazoweza kuepukika.
Kwa mamlaka zinazohusika tuangalie njia bora ya kuweza kuifanya kazi hii kwa lengo la kuwasaidia wananchi. Wananchi wengi walio wanyonge wananunua bidhaa zao hapa hapa ndani. Sasa kama tunaruhusu zinaingia na tunaruhusu zinauzwa, sasa yule mtu wa mwisho kosa lake nini? Naomba sana mamlaka hizi tuliangalie jambo hili, vinginevyo tutakwenda kumwonea mtu ambaye hana hatia. Ni ushauri wangu tuangalie bidhaa ambazo hazikidhi vigezo kwa utaratibu wa Zanzibar, basi zisiruhusiwe kuingia, ili kuepusha wafanyabiashara wetu wadogo na wajasiriamali wetu wengine kuingia katika hasara ambayo si ya lazima.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara ameeleza kuwa.
Kuendelea na utoaji wa elimu kwa wadau mbalimbali kwa lengo la kujitangaza na kuwaelimisha watumiaji juu ya haki na wajibu wao.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Watumiaji Tanzania Bwana Leo Ngowi ameeleza kuwa
Pamoja na majukumu mengine ya msingi ya mabaraza haya ni pamoja na kujenga uwezo wa utambuzi wa haki za msingi kwa makundi ya rika mbalimbali.
siku ya mtumiaji duniani huadhimishwa kila ifikapo Machi 15 kila mwaka, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu usawa katika huduma za kifedha za kidigitali. Ikiripoti kutoka ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Abdurrahim Khamis, ofisa makamu.